Shughuli ni pale pale katika viwanja vya Chuo Kishiriki cha Elimu DUCE, huku maandamano yaliyosindikizwa na tarumbeta yakichukua nafasi yake. Ujumbe unaolengwa hapa ni mmoja tu, nao ni kampasi salama, na hii ni katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Profesa Method Samuel ni naibu rasi wa mipango, fedha na utawala DUCE, na hapa anamwakilisha rasi wa chuo hicho.
Tunawahimiza waathirika kuwa tayari kutoa taarifa na kutoa ushirikiano ili tuweze kuyadhibiti matukio hayo. Na nisisitize, matukio ya ukatili huanza taratibu. Leo umetendewa dogo, unalificha, mnalimaliza. Kesho kubwa kidogo, kesho kuta kubwa zaidi, na mwisho ndipo watu wanakofika na hata kusababisha kupotea kwa maisha na watu kuuana. Kwa hivyo ukiona dalili ndogo ndogo za ukatili wa kijinsia ni muhimu sana kuzichukulia hatua. Kwa hivyo ni matarajio yangu kwamba maadhimisho haya yametupa uelewa, lakini pia tutavitumia vyombo hivi ambavyo tumeviweka kwa utaratibu wa chuo ili kuweza kukomesha vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia na kufanya chuo chetu kuwa mahali salama kwa ajili ya shughuli za ufundishaji na kujifunza.
Huu ni sehemu ya mradi wa O3 Plus, kwa maana ya Our Rights, Our Lives, Our Future, ambapo katika mradi huu Chuo Kishiriki cha Elimu DUCE wameshirikiana na UNESCO, na huyu hapa ni Catherine Amri ambaye ni afisa msaidizi kitengo cha elimu ya ustawi UNESCO.
UNESCO kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kampasi zake zote pamoja na hii kampasi ya DUCE, tumeona kwamba tuna nafasi kubwa katika kusaidia wanafunzi kumaliza elimu yao ya juu.
Niliona mkono hapa mbele pia, tumchanganye kidogo, nitarudi. Mtoa mada watatu ameichukua hiyo, tunapomalizia atakuja kutueleza. Karibu mwenzetu kutoka SMAUJATA kwa mchango wako.
UNESCO ina kazi kubwa moja tu ya kusaidia nchi ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali ili wanafunzi na Watanzania waweze kupata haki yao ya msingi ya elimu.
Asante sana. Kwanza heshima kwa mgeni rasmi, itifaki imezingatiwa kwa wanafunzi mlioko hapa. Kwa majina naitwa Jelius Nelius, ni katibu wa kampeni ya kupinga ukatili inayojulikana kama SMAUJATA wilaya ya Temeke.
Na katika kuona namna gani wanafunzi wanaweza kumaliza elimu yao ya juu, UNESCO ikagundua kwamba ukatili ni kati ya vitu vingi vinavyosababisha wanafunzi wasiweze kukamilisha elimu yao.
Kwanza nizungumzie SMAUJATA. SMAUJATA tunasema ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania.
Kwa hiyo tumekuwa sehemu ya kampeni hii ya siku 16 za kupinga ukatili, lakini lengo letu kuu ni kuhakikisha kampasi zetu zinakuwa salama na mwishoni mwanafunzi anamaliza elimu yake.
SMAUJATA imeanzishwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Imeanzishwa mwaka huu mwezi wa 5 imezinduliwa, na lengo la SMAUJATA ni kupinga ukatili kwenye jamii.
Hilo ndio lengo kuu, kwamba kila Mtanzania apate elimu, lakini apate elimu iliyo bora kulingana na malengo yetu ya milenia ya SDG.
SMAUJATA haijaanzishwa kwa ajili ya maadhimisho.
Tukio hili ambalo limewakutanisha wanafunzi wa Chuo Kishiriki cha Elimu DUCE, wadau wa taasisi binafsi pamoja na wafanyakazi wa DUCE, huku kukiwa na mada mbalimbali kutoka kwa wawezeshaji, ambapo mada zote zinagusa masuala ya ukatili wa kijinsia.
Unyanyasaji unahusisha sana unyanyasaji wa kingono. Na huu unyanyasaji wa kingono kama presenters wengine walivyopita, unatokea pale ambapo mahusiano yanakatika, watu hawakubali kuachika. Hivyo basi nakuta wakati mahusiano yakiwa mazuri, mtu mlipiga picha zenu mkiwa bichi, mkiwa baharini mnaogelea, mkiwa vyumbani, picha za utupu ama video. Na sasa wakati mahusiano yakiisha, yule ambaye hajataka kuachwa anaanza kumtishia mwenzake kwamba nitaposti picha zako, nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Hapa salama, tunapoongelea mazingira ya taasisi za elimu ya juu, hata katika mazingira mengine ya taasisi za elimu kama sekondari, shule ya msingi, hata katika mazingira ya kazi, ni mazingira yale ambayo yanawaruhusu watu au wanajumuiya husika kuwa na uhakika na kujiamini katika mazingira yoyote ya utendaji wao, ya kuwa wako mahala ambapo wanaweza wakafanya kazi, wanaweza wakatenda shughuli zao wakiwa na furaha bila uoga wowote.
Katika kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa takribani miezi kadhaa hapa nchini Tanzania tumeendelea kushuhudia vifo, hasa vifo vya wanawake, wasichana na watoto vikitokea kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ndio maana tunaona ya kwamba katika kuadhimisha hizi siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, kuna umuhimu mwaka huu kama nchi kuwekeza katika kuhakikisha mifumo yote inakuwa salama, hasa kuwalinda tunasema makundi ambayo yako kwenye hatari kutokana na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Bado tafiti zinaendelea na ripoti ziko nyingi tu zinaonyesha watu walivyouawa hapa nchini Tanzania. Na itambulike ya kwamba si wanawake tu, na sasa hivi tunaanza kushuhudia vitendo vya ukatili wa kijinsia vikifanywa hasa kwa watoto wa kiume.
Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.